Wapendwa wana familia ya Mungu, mapadre, watawa, waamini walei na watu wote wenye mapenzi mema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawaalikeni kwa mara nyingine tena tutafakari kwa pamoja ujumbe wa mwaka huu wa Kwaresma usemao ufalme wako ufike. Kwa kuzingatia hayo, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linawaalika kutafakari juu ya ufalme wa Mungu katika kipindi hiki cha mwaka huu, katika kipindi hiki cha Kwaresma cha mwaka huu wa 2020. Hivyo basi, tunafurahi kuwaleteeni ujumbe huu wakati huu wa kipindi maalum cha Kwaresma, kipindi cha neema kinachotualika tutafakari kwa kina ukuu wa Mungu, neno la Mungu linavyokuza ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu na mamlaka ya watu, na jinsi mazoezi ya kiroho yanavyoimarisha ufalme wa Mungu. Sura ya kwanza ya ujumbe wetu ndiyo imebeba kichwa cha habari au mada kuu ya ufalme wako ufike. Katika maandiko matakatifu, maneno ufalme wa Mungu yanatoa tafsiri iliyojijenga juu ya imani ya kibiblia kuwa Mungu ndiye mkuu, Bwana wa mabwana na mtawala wa vitu vyote. Tunarejea katika Zaburi ya 103 mstari wa 19 na Zaburi ya 145 mstari wa 13. Sura za kwanza za kitabu cha Mwanzo zinaweka wazi mpango wa Mungu wa kuanzisha ufalme wake ulimwenguni. Baada ya juhudi za Shetani za kuvuruga mpango huo wa Mungu kwa njia ya Adamu na Eva, na baada ya vizazi vingi kupita, Mungu alimwahidi baba yetu wa imani Ibrahimu kuwa kwa njia yake mataifa yote ulimwenguni yatabarikiwa na kwa njia yake pia watapatikana wafalme. Tunasoma kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 3 na sura ya 17 aya ya 6. Katika Agano la Kale, Mungu alikusudia kulifanya taifa la Israeli kuwa mfano wa ufalme wa Mungu ujao kwa ulimwengu mzima. Kabla wana wa Israeli hawajaingia nchi ya ahadi ya Kanaani, Musa aliwaambia kuwa watapata mfalme ambaye atateuliwa na Mungu. Tunarejea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 17 aya ya 14 hadi 20. Baada ya uongozi wa Joshua na kipindi kirefu cha waamuzi, wana wa Israeli walimpata Sauli awatawale kama mfalme wao wa kwanza. Tunasoma katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 10 aya 24. Pamoja na hayo, Sauli hakumtii Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu aliamua kumuinua Daudi badala yake. Mungu aliahidi kumjengea Daudi nyumba na kuanzisha ufalme wa uzao wa Daudi milele. Basi mpango wa Mungu wa kuanzisha ufalme ulimwenguni ulifikia hatua hiyo mpya kwa njia ya agano hilo la milele na Daudi na uzao wake wote. Utawala wa kifalme wa Waisraeli ulipoanza kutetereka, bado manabii walisimamia agano la Mungu na Daudi. Manabii hao waliwatangazia wana wa Israeli matumaini ya wakati ujao ya ujio mpya wa mfalme wa uzao wa Daudi, yaani Masia, ambaye angeanzisha utawala wa haki, amani na furaha. Tunarejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9 aya ya 6 hadi ya 7 Sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 10, sura ya 40 aya ya 9 hadi ya 10 na kitabu cha Nabii Danieli sura ya 7 aya ya 13 hadi ya 14. Katika Agano Jipya, neno ufalme laweza kufasiriwa kama milki au utawala. Ni ufalme wa Mungu ambao uko mbele yetu, ambao umeletwa karibu na neno aliyemwilishwa. Tunarejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 14. Unatangazwa vile vile katika Injili yote. Ni ufalme ambao umekuja kwa njia ya kifo na ufufuko wa Kristo. Utume wa Yesu unaanza kwa tangazo la ufalme wa Mungu kuwa umekaribia. Tukirejea katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15, Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 2 na Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18 hadi ya 19. Tangazo hili ni kiini cha ujumbe wa mahubiri ya Yesu na ni nukuu kutoka kwa Nabii Isaya sura ya 61 aya ya kwanza hadi ya pili. Ujio wa ufalme wa Mungu, ndugu zangu wapendwa, umekuwa pia ujumbe mkuu katika mahubiri ya wafuasi wa Yesu. Tukirejea katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 7, Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 2, sura ya 10 aya ya 9. Sala ya Baba Yetu inadokeza kuwa ufalme huo bado haujafika kikamilifu duniani. Ni ufalme ujao katika utimilifu wake siku zijazo. Ombi hili pia linamaanisha ufalme wa Mungu tayari upo katika ufalme wake uko mbinguni, hata kama bado haujakamilika duniani. Utume wa Yesu, ndugu zangu wapendwa, ni udhihirisho wa ufalme wa Mungu kwamba upo na tayari na umeanza kuonekana. Tunarejea Injili ya Mathayo sura ya 12 aya 28 na Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 20. Kwa maneno mengine, ufalme wa Mungu umeshafika kwa ujio wa Yesu Kristo. Yeye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Lakini inatupasa kuendelea kusali ufalme wako ufike, kwa sababu hapa duniani bado wapo watu ambao hawamwamini Yesu Kristo na hivyo hawajiweki chini ya utawala wake, yaani utawala wa haki, amani na maridhiano. Kwa ajili ya maisha na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kujumuishwa na sala ya Bwana, vyatualika sisi kujumuika naye kama watumishi katika ufalme wa mbinguni, ili tuweze kufanya kazi naye katika kusaidia mapenzi ya Mungu kufanyika duniani kama ambavyo tayari yanafanyika mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha njia ya kuendea ufalme wa Mungu bila kujali tofauti zetu za kikabila, kitaifa, rangi, kidini, kiitikadi na kijinsia. Tunarejea katika barua ya Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 3 aya ya 28 na waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 10 hadi ya 13. Ndugu zangu, kwa nini tunasali ufalme wako ufike? Tunasali ufalme wako ufike ikiwa ni kwa ajili ya mwendelezo wa kueneza ufalme wa Mungu duniani, ili watu wote wajiweke chini ya utawala wake, kama tunavyosoma katika waraka Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 11, na hivyo watimize mapenzi ya Mungu hapa duniani kama yanavyotimizwa katika ukamilifu wake wote uko mbinguni. Aidha, tunasali ili Mwenyezi Mungu abadili mioyo ya maadui na kuwaleta kwake ili wamkiri Yesu Kristo na kumwamini kuwa ni Bwana wao na kujiweka chini ya maongozi yake. Tunaomba vile vile kwa ajili ya ujio wa siku ambapo uovu, Dhambi na uasi wote dhidi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu na katika nyanja zote utakoma, na hivyo haki, upendo, amani na maridhiano vitatawala. Tunasali ili kila kiumbe kiishi kadiri Mungu apendavyo. Ni lazima kwa moyo radhi tujitafiti, tuone namna ya kuleta utawala wa Kristo katika maisha yetu ya kila siku, na huo utakuwa mwanzo wa kutimiza sala ya Bwana, ufalme wako ufike. Kwa mfano, makazi yetu lazima yawe kimbilio la wakosefu, maskini, wenye maradhi, wanaonewa na wakimbizi. Urafiki wetu ukolezwe na neema na shughuli zetu zote zifanyike kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Tunarejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 13 aya ya 17 na 23. Tunasali ufalme wako ufike, tukimwomba Mungu atutumie sisi wenyewe kuonyesha nguvu ya ufalme wake leo na jinsi mambo yatakavyokuwa hapo siku za usoni. Tukizingatia hilo, ndugu zangu wapendwa, kutakuwa na jamii yenye kufata sheria na amri za Mungu, yenye umoja na mshikamano, inayozingatia haki na amani, na hivyo kuwa na jamii yenye upendo isiyokuwa na migawanyiko ya kijamii. Tunasali kwa ajili ya ufalme au utawala unaolinda daima uhuru kamili wa mwanadamu na unaopinga nguvu zinazoendana kinyume na mapenzi ya Mungu ulimwenguni. Kwa mfano, kamwe si mapenzi ya Mungu kuwadhalilisha watoto, yatima na wajane. Si mapenzi ya Mungu kwa mtu kumpiga mwenza wake wa ndoa, awe mwanaume au mwanamke. Mambo haya yanapotokea ni kwa sababu ya msukumo wa dhambi za mwanadamu kutokana na kutokutii amri za Mungu na si kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Tunasali pia kwa ajili ya ufalme wenye nguvu kubwa ya kuzibadilisha nguvu ovu za mtu mmoja mmoja, taasisi na ulimwengu wote kwa ujumla, vile vile kwa kuanza na sisi wenyewe. Tunasali ufalme wako ufike, utakalo lifanyike, ili utawala wa hapa duniani na utumishi wa kila namna uondokane na unyanyasaji, na msamaha umalize kabisa chuki, na kwamba upendo wa ufalme wa Mungu usambaze mwanga wa Kristo, ili neema, usawa na huruma vitawale katika kila eneo la maisha ya mwanadamu. Matokeo yake, ndugu zangu wapendwa, ni kuwa na jamii inayolinda utu wa mwanadamu mwenye sura na mfano wa Mungu. Tunarejea kitabu cha Mwanzo sura ya 26 hadi aya ya 27. Basi ndugu zangu, tunapoendelea na ujumbe wetu wa Kwaresma, sura ya pili inaongelea juu ya neno la Mungu linavyokuza ufalme wa mbinguni. Katika sura hii msisitizo ni kuhubiri kwa ujasiri bila woga. Yaani neno la Mungu kamwe halifungwi minyororo, haliwezi kuzuiliwa na yeyote au chochote kile. Hoja kubwa inajengwa juu ya ukweli wa ujasiri wa Mtakatifu Paulo anaposema neno la Mungu halifungwi minyororo. Mtume Paulo anasisitiza, anamwambia Timotheo, hata kama atakutana na magumu ya namna gani, atakutana na changamoto za hapa na pale, asiogope, kwani hata yeye mwenyewe alikutana na changamoto nyingi, lakini hakunyamazishwa na neno la Mungu alikufungwa minyororo. Katika Agano la Kale tunayo mifano ya kutosha ya manabii waliohubiri neno la Mungu kwa ujasiri bila kujali dhuluma na mateso waliokutana nayo katika vifungo. Tunao manabii kama Nabii Isaya, ambaye na mwenyewe alikutana na dhuluma, lakini neno la Mungu alikufungwa minyororo. Nabii Yeremia na mwenyewe alikutana na changamoto nyingi katika kulihubiri neno la Mungu, lakini neno la Mungu liliendelea. Nabii Yeremia alijiona kuwa na umri mdogo, hivyo akaona kana kwamba hawezi kutangaza neno la Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu akasema, usiseme kwamba mimi ni mtoto, mimi mwenyewe nitakulinda, mimi mwenyewe nitaendelea kukupa nguvu ulitangaze neno la Mungu. Nabii Ezekieli na mwenyewe, ndugu zangu wapendwa, anadhaniwa kuwa mhubiri asiyewalenga Waisraeli aliyewalenga Waisraeli waliokuwa uhamishoni Babeli. Lakini inasemekana kuwa ujumbe aliyowapelekea kidogo au kupata mashiko. Lakini Nabii Ezekieli anajua kwamba asipofanya hivyo ataulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa nini ukuwapelekea watu wangu neno langu kusudi waweze kujirekebisha? Basi Ezekieli anapata nguvu, afungwi mdomo na mtu yeyote yule, anaendelea kuhubiri. Vile vile Nabii Danieli tunavyosoma katika maandiko matakatifu, na mwenyewe alifungiwa jiwe kubwa akatupwa katika tundu la simba. Ndipo Danieli alipomlilia Mungu na Mwenyezi Mungu akamsikiliza. Basi Mwenyezi Mungu akamtendea muujiza na kumwokoa Danieli ambaye alidhaniwa kwamba atamezwa na simba. Hivyo neno la Mungu halizuiliwi na chochote kile kinachokuwa na nguvu au dhamira tofauti na neno la Mungu linavyopaswa kuwa. Ndugu zangu wapendwa, vile vile tunaona kwamba Yohana Mbatizaji na mwenyewe alikuwa na nguvu ya pekee mpaka akaenda kumwambia Mfalme Herode kwamba si halali kwako kumchukua mke wa nduguyo. Jambo hili lilimkasirisha Mfalme Herode, lakini Yohana Mbatizaji aliendelea kuhubiri mpaka akafia gerezani. Hata Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ambaye ni kielelezo sahihi, ambaye ni kiongozi wetu katika kuhubiri neno, aliwahubiria Wayahudi kwamba wamrudie Mwenyezi Mungu, wasiwe na mioyo migumu, wasiwe na shingo ngumu, hadi hatimaye wakampelekea mashtaka mengi ambayo yalimpelekea kufa kifo cha aibu msalabani. Lakini neno la Mungu alikufungwa minyororo. Mtume Petro, ndugu zangu wapendwa, katika Agano Jipya na mwenyewe anafika hatua ya kuambia watesi kwamba sisi tunapaswa kumsikiliza Mungu kuliko ninyi wanadamu. Stefano ambaye ni shahidi wa kwanza, ndugu zangu wapendwa, na mwenyewe alikufa kwa kupigwa mawe, lakini hakukata tamaa. Alipiga magoti dakika ya mwisho akasema, "Ee Mwenyezi Mungu, usiwahesabie dhambi hii." Neno la Mungu alikufungwa mnyororo, Stefano akafa kifo shahidi. Mtume Paulo vile vile na mwenyewe aliendelea kukazia hilo. Ndiyo maana hata katika waraka wake kwa Timotheo anamwambia kwamba usijione kwamba wewe ni kijana, usikubali udharauliwe. Mahali pa kukemea kemea, mahali pa kufundisha fundisha, ili jina la Mungu litukuzwe. Ndugu zangu wapendwa, yote hayo yalifanyika kusudi ufalme wa Mungu uendelee kuenea, ufalme wa Mungu uendelee kupata utukufu. Kuwa kinyume na ufalme wa Mungu, ndugu zangu wapendwa, ni kutokuwa mkweli, mwazi na kuwa ndumila kuwili. Kumbe na sisi katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa tulihubiri neno la Mungu. Mtu yeyote yule asikufunge mdomo, mtu yeyote yule asifunge neno la Mungu, bali neno la Mungu litawale kusudi ufalme wa Mungu ufike.